Neno la leo lilikuwa zuri sana.
Kwa vizuri sana sana kabisa sana.
Leo tulifaidika tukabarikiwa kwa maneno mengi sana.
Ndio.
Kwa nilipenda ni ile gisi mchungaji alituongelea akatuambia se kilichozaliwa na mwili ni mwili yani, na kilichozaliwa kwa roho ni roho, si ndio?
Ndio. Ndio. Na kilichozaliwa na roho ni kweli, ndio.
Sasa tunakuja kukutana kwamba huyu Bwana wetu alituzaa kwa namna ya ajabu sana, alituzaa kwa namna ya kushangaza.
Ndio. Ndio.
Yani ilikuwa ni kazi ya msalabani ile aliyeitenda, sio hiyo tu, na ile gisi alivyotufunza kufa na kufufuka kwake, ile inatusababisha ni kama njia inayotufungulia kwa kupata access ile ya ukombozi.
Ndio. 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 Kupata access. Ndio.
Na baada ya hapo tunafundishwa kwamba kuna zile neno, lile neno lenye Bwana ametupatia ndilo linalotusaidia na linalotupatia access sasa ya kufika mbingu.
Ndio. Ndio.
Neno inaweza kukutafuta popote, unaweza kuwa uko kwenye baa, uko kwenye uchafu, kwenye zambi, popote kwenye uko, lakini lile neno miza liko na lile neno linakutafuta, linakuokoa mwawili.
Kwenye baa, ndio, kwenye uchafu wowote. Ile neno likakutafuta, ndio. Na kutafuta na kuvaa katika uchafu huo.
Hilo neno lilinifurahisha sana.
Ndio.
Na wewe je, ulifurahishwa na neno gani?
Mimi nilifurahishwa sana kuona kuzaliwa mara ya pili vile tulikuwa tunavielewa sio ndio sisi tulifundisha kwa siku ya leo. Tumeona kama kuzaliwa mara ya pili ni jambo ambalo Yesu alitenda ili tuweze kurithi ufalme.
Ndio.
Sio tu kuinjikwa ndani ya maji na kutoka, ila ni njia ambayo Yesu ameileta ili tuweze kurithi ule ufalme, tuweze kumwona, tuishi na Yesu siku moja.
Na kutoka. Ndiyo. Hii ndugu mtazamaji, hii ni neno fupi tunazopitisha hapa ili wale watu kuwepo kwenye service ya asubuhi waweze kuopolewa kwa kidogo, si ndio?
Ndio. Waweze kuelewa, ndio.
Waweze kuelewa. Ni mimi hapa hosta wenu Moses Ways wa Yesu, na
Na mimi co-hosta wake naitwa Dushime JRS.
ndiyo. Tuna furaha tena kwa kuendelea kukuwa present service ya gisi zinavyoendelea.
Ndio.
Ndiyo, sasa mahali tumefika, acha tukaribishe ndugu wapendwa tuliokuwa nao kwenye service ya asubuhi waweze kutuelezea, watupatie, watuhonje, wawahonje wenye wakupata fursa ya kusikia tulichoambiwa kwa service ya asubuhi, ili waweze kutueleza mengi zaidi.
Turi hano kuri ano masaha, kuri uno muhingamo, kugira ngo dushobore kubabwira ibyo dushobora kuba twakiriye. Niyo mpamvu umuntu twatumiriye na mwene wacu ngaha, mwene data hano, kugira ngo ashobore kutubwira ibyo ashobora kuba yakiriye. Ubwanje nkaba nitwa Gers, uwo turi kumwe akaba yitwa
Nsengiyumva Simon.
Turabahaye ikaze kugira ngo mushobore kubwira abari inyuma ya kamera ico mushobora kuba mwakiriye kuri uno munsi, muri kino gitondo c'uno munsi, ku service ya mbere yabaye mu kino gitondo.
Ego, murakoze.
Karibu.
Murakoze cyane. Bene data nshuti, reka tubabwire ibyo dushobora kuba twize muri kino gitondo. Twize ibintu bikomeye cyane rwose. Ni ukuvuga yuko bivuga yuko ni igihe Nikodemu yagiye kurondera Yesu kugira ngo amenye ivy'impwemu. Tubisanga naho muri Yohana Mweranda igice cya 3 umurongo wa 3, havuga yuko utavyawe ubwa kabiri ntushobora kubona ubwami bw'Imana. Ni ukuvuga ayo majambo n'amajambo akomeye cyane rwose, yigishwa n'amashengero make yifuza ko abantu bashobora kuja mu ijuru, kuko amashengero menshi muri kino gihe ntabwo yitaho ivy'ijuru, ahubwo yitaho ivy'isi, ntabwo yigisha abantu ivy'ijuru, umengo abantu bazoguma ngaha ku isi. Rero kubona yuko ijambo ry'Imana ritubwira ati ngo utavyawe ubwa kabiri ntushobora kubona ubwami bw'Imana, kuvuga yuko utegerezwa kuvuka ubwa kabiri kugira ngo ubone ubwami bw'Imana. Nivyo twigishijwe uno munsi. Kandi tubona yuko kugira ngo uvuke ubwa kabiri uvyarwa n'ijambo, uvyarwa n'ijambo, iryo jambo niryo rikuvyara ubwa kabiri. Tukaba tuzi yuko Yohana 1:1 ko ijambo ari Yesu Kristo. Ni ukuvuga yuko ukwiye kuvyagwa na Yesu Kristo, niwe atubwira kuba abana b'Imana kugira ngo tubone ijuru. Yesu anahabwe icubahiro. Ni ukuvuga yuko rero n'amajambo akomeye cyane gose tuzi uno munsi yuko tugiye kuvyagwa ubwa kabiri na Yesu Kristo ariryo jambo kugira ngo tubone ubwami bw'Imana. Yesu nahabwe icubahiro, ashigwe hejuru. Amen.
Amen, amen. Reka ntimuruhe, reka dukomeze duhamagara n'abandi kugira ngo mushobore kumva Mushobore kumva cyane gose ico dushobora kuba twakiriye kuri uno munsi. Turabahaye ikaze, karibu karibu.
Murakoze cyane, murakoze cyane kuba muduhaye n'umwanya. Je nk'uko nitwa, amazina yanjye nitwa Ndayizeye Jean Didier, nkaba ndi umwe muri bene data bamwe nyene bo mw'ishengero rya Areshe. Nk'uko twabwiwe inyigisho z'uno munsi, inyigisho zikomeye cyane zitwereka yuko umuntu kugira ngo avuke ubwa kabiri, nk'uko benshi bavyibaza ko ari uko batizwa amazi menshi akabaho uko nyene gusa, ariko twasubiye turabwirwa yuko kugira ngo uvuke ubwa kabiri, ube nyene uwavutse ubwa kabiri, ube umwana wa Yesu, nuko ukora ivyo Yesu agomba, ukagera mu kirenge ciwe, ukagenda uko ashaka. Nk'uko benshi twabayeho tuzi ati ubatijwe, umaze kubatizwa amazi menshi, nta biba bisigaye, uzoba umaze gushika mu ijuru. Ariko twabwiwe ko atari uko biri, ariko uko ibikwiriye ni uko dukwiriye kugendera mu kirenge ca Yesu, tugakora ibyo Yesu agomba, tukabaho ubuzima bwejejwe, tugakora ibyo Yesu agomba, niko kuvuka ubwa kabiri ukaba umwana wa Yesu Kristo. Izo nizo nyigisho twabwiwe kuno munsi wo mu gitondo. Zari inyigisho zikomeye kandi zifasha umukristo aja mu ijuru. Murakoze cyane.
Murakoze cyane. Nk'uko muvyumvise kuri uno mwanya, nk'abo duhejeje guhamagara muri uwo mwanya baje gutwiganira mu ncamake ico bashobora kuba bakiriye, ico bashobora kuba bumvise, ico bungutse muri kino gitondo kuri uno munsi.
Wow. Yaani siku ya leo ilikuwa ni siku ya baraka mingi sana.
Ndio.
Kama gisi mlivyoona ndugu zetu hapa walivyotuelezea, ilikuwa ni mambo mazuri sana, tumebarikiwa. Na wewe ndugu vile vile mpendwa, karibuni siku ya Jumapili ijayo, ni Buyenzi, barabara ya pili namba 4, ni kanisa la Areshe Church, ni jengo hili hapa, ni kwenye etage hapa juu. Karibuni sana, tunawaalika ninyi nyote na wanaotufuatilia kwenye channel yetu ya YouTube ni areshechurchbi.
Karibu.
Ukiwa uko na rafiki yako, ukiwa uko na ndugu yako, ukiwa uko na mtu wa familia wa karibu sana, mtumanishie link, mwambie sikia habari nzuri tumepokea za leo.
Ndio. Share, ndio, sikiliza habari za Yesu.
Karibu sana. Vile vile ni Moses, hosta wenu wa leo, na
Na co-hosta wake anaitwa Jers Dushime.
ndio tunasema asante sana, Bwana awabariki.
Muti: Data, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, iminsi yose uduhe ibyo kurya byayo, uduharire ibyaha byacu kuko natwe duhebera abari n'imyenda yacu bose, kandi ntutujane mu bitwosha nabi. Arababwira ati: Ninde muri mwebwe afise inshuti yoja iwe mu gicugu akayibwira ati: Nshuti yanje, ngurana udutsima dutatu, kuko haje inshuti yanje ivuye ku rugendo, nanje ntagira ico ndayizimana. Uwo mu nzu yomwishura ati: Sigaho kungora, namaze kugara, kandi turi kumwe n'abana banje ku buriri, Sinshoboye kuvyuka ngo ndayiguhe. 8. Ndababwire, naho atovyugwa nuko ari inshuti yiwe ngo ayimuhe, ariko kuko atagize isoni zo kumuhambira, aravyuka akamuha ibyo agomba byose. Amen.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu anasema,
Umwami Yesu aravuze ati sinkibita abashumba, ariko nabise abakunzi.
siwaiti tena watumwa, bali marafiki. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nawaita marafiki.
Nabise abakunzi.
Sikia nikwambie tena.
Amen.
Nataka urudie kuelewa.
Shaka usubire gutahura.
Nataka ujue kuzaliwa mara ya pili.
Shaka umenye kuvuka ubwa kabiri.
Haya tumesoma hapa
Ibi twasomye ngaha
ni kujifunza kujua kuzaliwa mara ya pili.
ni ukwiga kugira tumenye kuvuka ubwa kabiri.
Yesu yuko sehemu anaomba.
Yesu yari ahantu ariko arasenga.
Haombi pamoja na binadamu wote.
Ntiyasenganye n'abantu bose,
Anaomba pamoja na wale wanaitwa marafiki zake.
yasenganye n'abakunzi biwe, nibo bari kumwe.
Ndio yuko pamoja anaomba nao. Wanamwambia sasa, tunaomba uanze kutufundisha.
Baramubwira rero ati turagusavye utangure kutwigisha, utwigishe.
Tufundishe. Tumesikia Yohana jinsi anafundisha wanafunzi wake.
Tumvise ko Yohana ukuntu ariko arigisha abigishwa biwe,
Tukaona kama vinafanana kuwa ni vizuri.
tubona ko bishaka gusa ko ni vyiza.
Na sisi tunataka sasa wewe Bwana wetu tufundishe kuomba.
Natwe turagomba wewe mwami wacu utwigishe gusenga.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Anaanza kwanza kuwafungulia kodi,
Atangura kubugururira kode, akabanga kugira ngo bimenye abaribo, bitahure abaribo.
wajue wao ni wanani, wajitambue ni wanani. Maana watu utaona duniani sasa, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie.
Kuko abantu mu isi ubona bakubwira ati Imana mfasha, reka abandi bamwite Mana, ariko wewe si Imana, ni so.
Wacha wengine wamuite Mungu, lakini kwako sio Mungu, ni baba yako. Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Wacha wengine wote wamuite Mungu tusaidie, Mungu tusaidie, Mungu.
Reka abandi bose bavuge ati Mana dufashe, Mana dufashe, ariko bobo bamwite gutyo, ariko wewe ni so.
Wacha wao waite hivyo, lakini wewe ni baba yako.
Amen,
Bwana Yesu asifiwe.
amen, amen.
Wewe ni baba yako, ni Mungu wao wao, lakini kwako ni baba.
Wewe ni so, ni Imana yabo, ariko kuri wewe ni data.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi mtoto anaweza kuzuiliwa kuingia chumbani kwa baba yake?
Ubu kweli hari umwana botangira kuja mu cyumba kwa se?
Tuko pamoja?
Oya.
Wakati mwingine hata baba ikiwa sebuleni, wazazi wako wanaongea na wageni, nipe funguo chumbani kwako.
Naho papa yoba ari muri saro ariko aravugana n'abantu, ambwira ati mpa urufunguzo rwo mu cyumba iwawe, agafata urufunguzo akinjira mu cyumba.
Anachukua funguo, anaingia chumbani. Mwanangu, nataka nini?
Ushaka iki ga mwana?
Hakuna kitu nataka kutafuta hapa.
Oya, hari icyo ndondera.
Hakuna shida, hayachukua.
Ntacyo. Bakamuha urufunguruzo.
Ikiwa ni mtoto mwadilifu.
Nimba ari umwana yarezwe.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hawezi kumziwilia kwa sababu ni mwanaye, na hawezi kuwa mtoto bila kuwa umepita kwa Yesu Kristo, ili Yesu Kristo akupe ule uwezo wa kuwa mtoto wa Mungu.
Ntushobora gutangira umwana kubera ni umwana wiwe, kandi ntushobora kuba umwana utabanje guca kwa Yesu Kristo, kugira Yesu Kristo aguhe ubwo bushobozi bwo kuba umwana w'Imana.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu tunaupewa na Yesu Kristo, Bwana wa mabwana.
Ubushobozi bwo guhinduka kuba umwana w'Imana tubuhabwa na Yesu Kristo, umwami w'abami.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiye anayetupa huyo uwezo.
Niwe aduha ubwo bushobozi.
Sasa anawaambia, nyinyi msiombi kama wengine.
Aravuze ati mwebwe ntimusenge nk'abandi, kandi ntimugume muvugavuga, ntimuhomberanye iminwa nk'abandi basenga gutyo kuko batabizi, ariko mwebwe musenge gutya: Data wo mu ijuru.
Tena msipayuki payuki, kisoma Mathayo hayo utayapata hayo. Msipayuki payuki kama wengine. Wanaomba hivyo maana hawajui. Lakini nyinyi semeni Baba yetu. Yaani unapomuomba Baba unasikiaga uhakika mwingine.
Haleluya. Uriko urasenga Data wo mu ijuru, urumva kabisa ubundi bushobozi bw'ukuri.
Hivi ukienda kuomba kitu kwa baba wa jirani yako au wa rafiki yako, unamuombaga na ujasiri?
Uba ugiye gusaba ikintu ku mupapa wa so canke w'umugenzi wawe, umusabana ubushizi bw'amanga.
Baba Yusufu, naomba unisaidie.
Ati papa wa Yosefu, ndagomba umfashe.
Naomba. Ni hivyo utaomba, lakini kwa baba yako ni vitu vingine.
Uko ni kusaba, ariko kwa so n'ibindi bintu, n'ibindi bintu, n'ibindi bintu.
Ni vitu vingine. Ni vitu vingine. Utafika na gonga.
Urashika udodora.
Gonga.
Ukadodora.
Wakati mwingine unaweza ukagonga sana.
Mu kindi gihe urashobora no kudodora cyane.
Baba anatoka. Nani huyo anagonga mlango namna hii?
Umupapa ati uyo ninde ariko aradodora gutyo?
Akifungua anaona ni mwanae.
Yugura agasanga ni umwana wiwe.
Sauti inatulia.
Ah, ryaje agaca rimanura.
Mwanangu, mbona umegonga sana?
Ariko mwana wanje ko wakomanze rwose.
Papa, ni juu niona ukusikia.
Ah, papa, nabonye ko utavyumvise.
Ni kitu kingine kuitwa mwana wa Mungu, mwana wa Yesu Kristo.
Ni ikindi kintu kwitwa umwana w'Imana, umwana wa Yesu Kristo, ni irindi zina, n'ubundi bushobozi, n'ubundi butware, n'urundi rugezo.
Ni jina lingine, ni uwezo mwingine, ni mamlaka mengine, ni kiwango kingine. Haleluya.
Haleluya, amen,
Bwana Yesu atusaidie.
amen.
Ndipo anawapa picha ya kibinadamu.
Niho aca abaha ishusho yo akarorero k'abana b'abantu.
Maana Yesu anasema kama hamtaelewa ya kidunia, nikiongea kwa lugha ya mbinguni hamtaelewa kabisa.
Yesu aravuga ati "Nimutatahura ibyo mu isi, none ninavuga ururimi rwo mu ijuru ntabyo mwotahura."
Acha niongee kwa lugha ya kibinadamu.
Ati reka mvuge ku mvugo y'umwana w'umuntu.
Anawaambia, nataka niwaambie, ni nani katika nyinyi binadamu ukiwa uko na rafiki?
Arababwira, tugira ndababwire, ati ninde muri mwebwe urufise umugenzi?
Tuko pamoja, msikilize vizuri.
Umve neza, ufise umugenzi,
Uko na rafiki, tafadhali mmoja aje, mmoja aje, mmoja aje, au wawili watatu, sio mbaya.
umwe naze, umwe naze, canke babiri canke batatu.
Okay, asante.
Aha.
Huyu hapa,
Uyu ngaha,
tuko pamoja. Huyu hapa
uyu ngaha
ni rafiki wa huyu hapa.
n'umugenzi wuriya hariya.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Ni rafiki wa huyu, na huyu ana duka,
Uyu n'umugenzi wuriya, kandi uyu afise ibotike, afise ivyo kurya n'ibiki vyiza.
ana vyakula na nini vyote vizuri. Tuko pamoja? Sasa huyu rafiki wa huyu amefikiwa na mgeni.
Uriya umugenzi w'uyu araronse uyu mushitsi nguyu, uwo niwe mushitsi yaronse.
Mgeni huyu hapa, huyu ndiye mgeni. Tuko pamoja? Sasa huyu rafiki wa huyu na huyu naye ni rafiki wa huyu, lakini uelewe huyu hapa sio rafiki wa huyu.
Uyu mugenzi wuriya, uyu nawe ni umugenzi w'uyu, ariko utahure uyu ngaha si umugenzi w'uyu.
Sijui kama mnanielewa.
Ego, uriya si umugenzi w'uyu, uyu rero ni umugenzi w'uriya, kandi n'uyu nawe ni umugenzi w'uyu.
Huyu sio rafiki wa huyu, huyu ni rafiki wa huyu hapa, na huyu ni rafiki wa huyu, lakini huyu hapa na huyu hawajuani,
Uriya ntibazinanye n'uyu, Nta bugenzi bafite.
hawana urafiki. Huyu sasa anakwenda kwa rafiki yake,
Ariko uyu agiye kuri uyu mugenzi wiwe amusabe,
anamuomba ili, anasema nimefikiwa na rafiki yangu, naomba unipe, maana amekuja na sina chochote na ametoka safari.
ati rero nashikiwe n'umugenzi wanje, ndasavye umpe, kuko yaje ataco mfise ndamuha kandi avuye mu rugendo.
Sasa nataka unipe chakula, nende nimpelekee rafiki yangu.
Ati rero ndasavye umpe ivyo kurya ngende kumushira umugenzi wanje.
Bwana anauliza, je, huyu hapa atamwambia huyu usinisumbue, nimeshalala na wanangu?
Umwami arabajije, mbega uyu ngaha aramubwira uyu ati ntungore kubera namaze kuryama n'abana banje?
Anasema hapana, hawezi kumujibu hivyo, hawezi kufanya hivyo,
Ati oyaye, ntashobora, ntashobora kugira gutyo,
hawezi kumwambia nimeshalala na wanangu usinisumbue.
ntashobora kumubwira ati namaze kuryama n'abana banje, ati ntungore.
Hawezi kusema hivyo.
Oya, ntavuga gutyo.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndipo anasema hata kama basi
Niho rero avuze ati naho basi
akimjaribu kumwambia usinisumbue, lakini kwa sababu huyu hapa ana uhakika huyu ni rafiki yangu, atafungua tu, atanipa, lazima ataendelea kupiga hodi.
yogerageza kumubwira ati ntungore, ariko kubera uyu arafise kumenya ko uyu n'umugenzi wanje, arugurura gusa kandi arampa. Arashishikara akoma induru, adodora, kandi agiye kudodora uyu acamuha, ujya nawe akacamushira wa mushitsi wiwe.
Na baada ya kupiga hodi sana, huyu hapa anampa, kisha anakwenda na vyakula anampelekea rafiki yake. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unaelewa?
Muratahuye?
Nazungumzia habari za waliozaliwa na Mungu.
Ndiko ndavuga inkuru z'abavyawe n'Imana,
Waliozaliwa na Mungu.
abavyawe n'Imana.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wale ambao neno lilikuja likawatafuta,
Bari ijambo ryaje rirabarondera,
hawakuzaliwa kwa damu na nyama, wamezaliwa kwa neno.
ntibavyawe n'amaraso n'umubiri, ariko bavyawe n'ijambo.
Bwana mwenyewe amewatafuta.
Umwami wenyene yarabarondeye.
Neno limekuja likaenda linawatafuta, linawakuta mahali walipo, lile neno linamuingia yule.
Ijambo ryaraje rirabarondera, rikabasanga aho bari, rya jambo rikamwinjira.
Linabadilisha, linatoa mtu wa zamani ndani yake, linamtia kando, halafu linampa kuwa na utu mpya.
rikamuhindura, rikamukura umuntu wa kera muri we, rikamushira iruhande, hanyuma rikamuha kuba umuntu mushasha.
Huyu sasa ambaye amebadilishwa kuwa mtu mpya, ndio nakutanaga amebakia na storia tu.
Uyu yahindutse kuba umuntu mushasha, niwe usanga asigara n'amakuru.
Unajua zamani mimi nilikuwaga hivi.
Aturazi kera, ati kera nari meze gutya, aturazi kera, ati kera nari meze gutya.
Unajua zamani nilikuwaga hivi. Ni historia, lakini hayuko hivyo tena, alishavunjwa vunjwa.
Amakuru, ariko siko akiri, yarapondetse
Bwana Yesu atusaidie. Acha niwaambie, siku moja nikapita hapa.
Umunsi umwe naciye hajya, murazi ko ngaho hari abasiga amarangi, hari abasiga amarangi, kandi urazi niho nanje navuye
Unajua hapa kuna wanapaka rangi hapa jirani yangu hapa. Napaka rangi. Alafu unajua tena ndio hivyo tena, ndio nilitoka na mimi. Sasa wanaenda nachokoza. Mchungaji wa kondoo wa mbuzi, wa kondoo wa mbuzi.
ati mbega ni umwungere w'intama canke w'impene?
Baada ya kuniona, afu nikapita tu.
Bamaze kumbona ndarengana, ndavuga urakoze Yesu warancunguye.
Sema asante Yesu umenikomboa. Sema yani mtu wangu wa zamani hangebaki mtu pale.
Uwa umuntu wanje wa kera ntiyari, nta muntu yari gusigara hajya, leta niyo yari kuza, nari kubakubita, nari mfise ubushobozi bwo kubita abantu 20, nkagwana n'abantu 20 kandi bose nkabakubita.
Serikali ningekuja kuamua. Ningewapiga wote. Nilikuwa na uwezo wa kupiga watu 20. Napigana watu 20 na wote nawapiga. Na wenye hawajui waulize ya 9 nyumbani, wala si mbali sana.
Abatabizi babaze hajya ku gicenda.
Nilikuwa na uwezo huo.
Nari mfise ubwo bushobozi.
Hapakuwa siku ya bure ambayo sikupiga mtu.
Nta munsi wa gusa ntago ntakubita umuntu,
Siku ya bure haikuwa.
nta munsi wa gusa.
Yaani wewe upite tu.
Wowe urengana,
Wacha nikitoka nyumbani, natoka nje, kila binti, kila mama, mke wa mtu akiniona wanaingia ndani wote.
mvuye muhira gusa, nkasohoka hanze, umukobwa wese, umumama wese, umugore w'umuntu ambonye baca binjira mu mpangu bose, usigara mw'ibarabara n'umukecuru,
Mwenye atabakia barabarani ni mama mzee tu. Wote wanaingia ndani.
bose baca binjira.
Unajua wanasema nini? Ule laana kumu anakuja.
Bavuga
Ibilisi huyo anakuja.
ati wa satani ararenganye,
Laana kumu anakuja, anapita.
baka ibitutsi vyo kumuvuma, ati reka tumubise arengane.
Acha tupishe ile laana kumu apite. Ni hivyo walitamka.
Uko niko baca bavuga.
Lakini sasa tunabakia na storia.
Ariko ayo n'amakuru dusigaranye, dusigaranye amakuru.
Tunabakia na storia. Yesu amevunja vunja vyote.
Yesu yaramenaguye vyose, haleluya.
Vyote amevunja vunja vyote.
Vyose Yesu yaramenaguye vyose, n'amaboko n'amaguru n'umutwe, vyose vyose Yesu yaramenaguye.
Vyote, na mikono na miguu na kichwa na kifua na nini. Vyote amevunja vunja. Tunabakia tuna historia zamani.
Dusigare n'amakuru ya kera. Amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie. Sasa neno likikutafuta linakugeuza.
Ijambo rikurondeye rikaguhindura, rimaze kuguhindura ukaca uba umukunzi wa Yesu.
Likiisha kugeuza unakuwa rafiki wa Yesu. Kazi sasa anakupa, anakuambia kanifanyie kazi.
Igikorwa guha rero aca akubwira ati genda unkorere igikorwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamtokea Isaya.
Mwami aramubonekera Yesaya.
Kwanza akamvunja vunja, akabomoa, akatoa vyote, akamsafisha kwa moto, midomo michafu yote akaondoa.
Icya mbere yabanje gukuramo ibintu byose, aramwezesha n'umuriro, iminwa yanduye yose arayikuramo.
Kisha akauliza sasa, ni nitume nani?
Hanyuma acarabaza ati mbega ndamutume nde?
Bwana Yesu asifiwe. Isaya akajua kama nilisafishwa ni juu nitumwe.
Amen. Yesaya aramenya ati nimba nanogejwe kugira abantu ati ntuma jewe ndi ngaha.
Akasema nitume mimi hapa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu Kristo alikwenda, anamuona huyu njoo, anamwambia huyu njoo, anamwambia huyu njoo, anaenda na huyu njoo, anaenda na huyu njoo, wote anaenda waita 11 na 12 akawaita.
Umwami Yesu Kristo yaragiye, arabona ujya ati ngwino, abona n'ujya ati ngwino, abona n'ujya ati ngwino, agenda n'ujya ati ngwino, bose 11 bose ara.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Kuitwa na Yesu Kristo, neno likikufikia unabadilikaga kuwa mtu mwingine.
Guhamagarwa na Yesu, ijambo rije kuri wewe riraguhinduka, riraguhindura ukaba uwundi muntu mushasha.
Lakini wewe ukitaka kujibadilisha biko bigumu mpaka usaidiwe.
Ariko wowe ushatse kwihindura ivyo biragoye, shiti Yesu agufashije.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndio mmoja unaona wale ambao anataka ajifosi yeye mwenyewe,
Nico gituma hariyo babandi bashaka kwihindura ku nguvu wenyene, ashaka kwiyita izina adafise, yiyita umwana w'Imana kandi atarifise.
yeye mwenyewe taka ajiite jina ambalo hana, ajiite mwana wa Mungu na hana nalo. Ndio yule aliyokwenda anambia, Bwana, mimi nitakufuata kila uendako, lakini nipe ruhusa kwanza nikamzike baba yangu.
Niyo abandi yagiye aravuga ati je nzogukurikira aho uja hose, ariko murubanza uruhusha ngende guhamba data.
Wewe unataka kunifuata kila niendako?
Ati wowe ushaka kumfasha, ushaka kunkurikira aho nja hose, ushaka kunkurikira je urabishobora?
Unataka kunifuata mimi? Utaweza? Utaweza?
Urabishobora?
Ndiyo Bwana.
Ati yego mwami.
Ambia okay, waache wafu wazike wafu wao, wewe tuendelee na safari.
Ati yego. Ati reka abapfu bahambe abapfu babo, wowe unkurikire tubandanye.
Nikaja. Sema mwenye haniruhusu nimzike hata baba yangu.
Ati ndekura nje guhamba Ati oya, ndasubira inyuma.
Narudi nyuma, kajirudia.
Arasubira inyuma.
Mwingine anamwambia Bwana,
Undi arabwira ati mwami,
mimi ninahitaji kabisa, nimefanya kila kitu, ninahitaji kuingia mbingu, nimebakisha na nini?
ati jewe ndakeneye rwose, ati nakoze byose, ndagomba kwinjira mu ijuru, ati nasigaje iki?
Anaambia sheria, anaambia hizo nimezishika tangu utoto wangu.
Ati amabwirizwa, ati ayo mabwirizwa, ati nazifashe kuva nkiri mutoya.
Naambia ndiyo, hiyo ni bidii ya kibinadamu, ni bidii ya kibinadamu hiyo, haijawa mbegu ndani.
Ati yego. Ati kandi uwo ni umwete w'umwana w'umuntu, ati uwo ni umwete wakoresheje w'umwana w'umuntu, ariko ntiraba imbuto muri wewe.
Sasa nataka niweke mbegu,
Ati ndashaka rero gushiremo imbuto, icyo usigaje urakizi.
chenye umebakisha unakijua, kagawe vyako vyote uwape maskini, kisha uje unifuate.
Ati genda ugabure ibyawe byose ubaha aboro, hanyuma uzunkurikira. Ati
Utajiri nimepata kwa miaka mingi, ni ugawe kwa siku moja, nibaki bila kitu.
Ubutunzi narondeye mu myaka myinshi ndabugabura ku munsi umwe, sigara atacyo mfise.
Nilikuwa natembea na mwanapunda niko juu, sasa niache vyote nianze kutembea miguu panya hivi?
Nahora ngenda n'indogoba ndi hejuru, none ndabisige ntangure kugenda gutya amaguru masa.
Hapana, eti akarudia nyuma.
Ati oya, arasubira inyuma.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie. Sikia, nataka uelewe, wako ambao neno Bwana ameingiza ndani mwao akawageuza makusudi wasaidie wengine.
Umviriza rero, ndashaka kutahura hariho abantu ijambo yaryinjije muri bo arabahindura kubw'impamvu bafashe abandi.
Sasa wewe ambaye yamkini huyu yuko hapa, si ndio?
Wewe rero, wewe kumbura ari ngaha, niwe mugenzi w'uyu,
Ndio rafiki wa yule. Sasa huyu anamwambia huyu, rafiki yangu, unajua sina chochote, lakini mi nataka kwenda pale kwa rafiki yangu nimuombe anipatie kitu nikuletee wewe.
uyu nawe akacamubwira ati mugenzi wanje urabizi nta kintu mfise, ariko ndagiye kuri urya mugenzi wanje ndamusabe ampe ikintu ndaguhe urye.
Kisha huyu anamwambia hapana, nitaenda mimi.
Uyu akacambwira ati oya, ndagenda jewe.
Anaenda yeye, na sio rafiki yake, atapewa.
Aramugururira ntashobora.
Kwanza wewe ni nani?
Ati wowe urinde?
Mimi sikujui,
Ati sindakuzi.
sikujui.
Ati sindakuzi.
Ndilo jibu atakalopewa.
Niyo nyishu amuha.
Sasa ndivyo waumini wengi wa leo walivyo.
Uko niko abakristo benshi b'uyu munsi bameze.
Anasema na mimi nitaenda kuomba.
Ati nanjye ndagenda gusenga.
Utaomba, hutojibiwa, kwa sababu mwito
Urasenga ariko ntiwishurwa kubera umuhamagaro
wako sio wa neno liliingia anguka ndani mwako.
wawe ntabwo ari ijambo ryinjiye muri wewe.
Mwito wako ni neno lilitoka ndani ya yule aliyepewa neno, kisha likasambaa,
Umuhamagaro wawe ni ijambo ryavuye muri wa wundi yahawe ijambo hanyuma rirasanzara, nawe riragushikira nk'uko Yesu yavuze ati nimugende mu isi yose mubahindure amahanga kuba abigishwa banjye.
likakusambalia eko na wewe, kama Bwana alivyosema, enendeni ulimwenguni kote mkawageuze mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Wako walioambiwa nendeni.
Hariho ababwiwe nimugende.
Sasa wewe ukiingia kwenye ule moto, ule moto ukafata huyu, sasa ndo anakuambia sasa, ananiambia sasa, na wewe nenda kageuze, na mimi naenda kugeuza, lakini kwenda kwangu kugeuza kumetoka huku.
Nawe niwinjira muri uwo muriro, uwo muriro ugakurikira uyu rero wakubwira na wewe genda uhindure, nawe akagenda agahindura. Ariko kugenda kwanje guhindura kwavuye kuri uyu.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kumbe nikijikata naye sina kitu tena.
Ariko ninatandukanya nawe nta kintu uzoba mfise.
Sijui kama unanielewa jamani.
Mbega muratahuye?
Ukijikata nao huna kitu.
Niwayitandukanya nawe ntaco uzoba ufise.
Ndio unakuta mtu alikuwa na ukiroho,
Niho usanga umuntu yari afise, yari mu mpwemu,
halafu baada ya muda unakuta ule ukiroho umepotea.
ariko hanyuma ugasanga iby'impwemu byavuye.
Kwa nini? Ametoka kwenye mizizi.
Kubera iki? Yavuye mu mizi.
Tawi likijikatika au likikatwa haliwezi mpaka liwe juu kwenye mti.
Ishami rivuye ku giti ntirishobora shiti risubiye ku giti, riri ku giti.
Bwana Yesu atusaidie. Na Yesu ndiye mizizi yetu, ndiye mti wa uhakika, ndiye mti wa uhakika.
Na Yesu rero niwe mizi yacu, ni cyo giti cy'ukuri.
Kisha Yesu anasambaza matawi, yale matawi nayo yanaleta majani.
Hanyuma Yesu agasanzaza amashami, amashami nayo akazana ibibabi.
Sijui kama mnanielewa jamani, tuko pamoja?
Sinzi ko mu ntabwo ndiyo
Ni kama haya maua yako hapa, haya, tuko pamoja?
ni nka aya mashugwe. Ndiyo.
Yesu ndiye huyu mti huyu unaoshika huu hapa, huyu ndiye Yesu Kristo, tuko pamoja?
Yesu ni iki giti, uyu niwe Yesu Kristo.
Halafu wale ambao walisukuma neno ndio hawa hapa, matawi.
Aba yasunitse n'aba amashami,
Tuko pamoja? Haya matawi nayo yanakwenda na maua sasa, yanakuwa na maua.
amashami nayo akazana amashugwe, akazana ibibabi.
Wewe liua ukitoka kwenye tawi umekwisha.
Wewe ibuye, wewe ushugwe uvuye ku ishami uzoba utakiriho.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa sababu lile tawi linapata rutuba kutoka kwa mti,
Kubera iryo shami rironka gukura bivuye ku giti, n'ababa babi n'ababa
na wewe jani unapata Kuna mmoja anaelewa?
Mbega hariho utahura?
Nataka uelewe kwa namna nyingine.
Shaka gutahura.
Bwana wabariki wanangu. Nafikiri tosha hii.
Mwami abahe umugisha ndize.
Sikia niwaambie.
Umva ndababwire,
Ibrahim ndiye anaitwa baba wa imani.
Ibrahimu niwe yitwa data w'ukwizera.
Bwana akamwambia Ibrahimu, toka nje.
Uhoraho aramubwira Ibrahimu ati sohoka hanze.
Sio kwamba alikuwa ni kimwili, alikuwa amelala kitandani.
Ntabwo yari mu mubiri, yari mu nzozi mu gitanda.
Ndio maana nakwambia usipuuzie ndoto, kuwa makini na ndoto,
Nicyo gituma udakwiye kwirengagiza inzozi kandi wiyubare, irinde rwose n'icyitwa inzozi.
jilinde sana na kinachoitwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu amelala usingizi.
Ibrahimu yararyamye itiro, amaze kuryama itiro asinziriye,
Baada ya kulala usingizi, usingizi kabisa, Bwana anamjia, anaikuta roho yake iko pale.
umwami araza kuri we, asanga umutima w'uri ngaho,
Maana binadamu ana sehemu tatu,
kuko umwana w'umuntu afise ibice bitatu, afise umutima n'impwemu n'ubugingo.
ana mwili, roho na nafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa basi, Bwana Yesu atusaidie.
Hanyuma amen,
Kila kitu na mafunzo. Bwana Yesu atusaidie sana.
amen.
Amelala hapo, Bwana anakuja, anamwambia Ibrahimu, anaambia roho sasa, hawambii mwili, haambii nafsi, anaambia roho, sikia, mimi ni ngao yako.
Yaryamye aho, umwami araje arambwira Ibrahimu, abarira ya mpwemu, ntaba ari umubiri, ntaba ari ubugingo, aba ari ubugingo. Umutima atumviriza ya mpwemu yiwe, ati je ndi nkinzo yawe.
Tafadhali mtu mmoja aje, labda watu muelewe kwa undani. Napenda sana, mtanisamee tafadhali. Hebu lala mwanangu, lala kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuja anamwambia huyu hapa, si huyu amelala hapa, tuko pamoja.
Araje arabwiye uyu ntaryamye ngaha, ndi aryamye ngaha afise ibintu bitatu, afise umubiri n'impwemu n'ubugingo.
Akiwa amelala hapa na vitu vitatu, ana mwili, roho na nafsi. Tuko pamoja.
Ndiyo.
Lakini roho huwa hailali.
Ariko rero impwemu ntiryama,
Tuko pamoja. Mwili ndio unaolala.
umubiri niwo uryama.
Tuko pamoja.
Ndiyo.
Na akili zinaonekana zimetulia, lakini roho hailali.
N'ubwenge buratekereje, ariko ubugingo impwemu araza arayibwira atumviriza Ibrahimu, jewe ndi nkinzo yawe, je ndi nkinzo yawe, kandi n'impera yawe ikomeye.
Bwana anakuja anaiambia roho, sikia Ibrahim, mimi ni ngao yako, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa. Roho yake inajibu,
Umutima ukaca wishura
utanipa nini?
ati uzompa iki data, kandi nanje ngiye mu busaza ntafise umwana, kandi n'uzotoranya ivyanje n'uyu wa Damasiki.
Na mimi naenda katika hali ya uzee, sina mtoto, na atakayenirisi ni huyu Mdameski yuko hapa. Bwana anambia hapana, huyo hatakurisi,
Uhoraho ati oya, uwo ntazokuraga,
atakayekurisi atatoka viunoni mwako.
uzotoranya ibyawe ntuzova mu mara yawe.
Anamwambia njoo, njoo, njoo.
Ambye ati ngwino, aramuvyura, araza, araza.
Anakuja, anakuja. Hii inayokuja ni roho, mwili umebaki umelala pale pale.
Umubiri usigaye ngaho.
Tafadhali, okay, ubarikiwe na Bwana. Wewe lala hapo. Ubarikiwe na Bwana. Huyu hapa bado ni yule yule Ibrahimu, ndio huyu huyu.
Uyu rero, uyu ni wa wundi Ibrahimu, uyu ni we.
Sasa anamwambia njoo.
Arambwira ati ngwino.
Huyu Ibrahimu roho yake inakuja, lakini mwili umelala pale pale, na utoa hapa mpaka nje.
Uyu Ibrahimu aramutwaye buhoro buhoro, impwemu yiwe arayitwaye, aramusohokana.
Anaambia angalia juu, hebu angalia juu, unaziona nyota?
Ati raba hejuru, ranga mw'ijuru, ati raba hejuru, ati mbega urabona inyenyeri, urashobora kuziharura?
Unaweza kuzihesabu? Kama unaweza kuhesabu hizi nyota, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Ushobora guharura ziriya nyenyeri, ni ku rubyaro rwawe.
Hii roho inaamini, hii roho inaamini.
Iyi mpwemu irizera, iyi mpwemu irizera, amaze kwizera irasubiye kandi iraryamye,
Baada ya kuamini, inakuja inalala tena, inalala tena pale pale.
irasubiye iraryamye.
Baada ya kulala, inaamka sasa na mwili na kila kitu, inaamka vyote na mwili na kila kitu.
Imaze kuryama kandi akabyuka, n'umubiri akabyuka, bose barabyutse, agaca atahura ati Uhoraho yavuganye nanje, aca agenda gutanga ibimazi afise umubiri.
Anaelewa Bwana ameniambia hivi, akaenda kutoa sasa dhabihu akiwa na mwili. Mbarikiwe na Bwana. Tuko pamoja, tuko pamoja.
Amen, amen.
Ndivyo alivyoambiwa, zihesabu nyota
Niko yabariwe ati harura ziriya nyenyeri nimba ubishobora.
kama unaweza. Sasa Bwana wa uwezo, kwa sababu ni Mungu wa kanuni.
Umwami w'ubushobozi kubera ari Imana kandi yuzuye ifise amategeko, avuga ati mu Bagalatiya
Tuko pamoja. Ndipo anasema katika Wagalatia sura ya 2 aya ya 9 nafikiri.
2:9,
Wagalatia sura ya 2 tegemea aya ya 9.
Abigalatiya 2 umurongo w'9,
Yamkini tuone hapo.
Abigalatiya 2,
Wagalatia sura ya pili,
Abigalatiya 2:9,
sorry, ni 3 aya ya 29.
3:29.
Samahani, kumrazi. Wagalatia sura yake ya 3 aya 29.
Abagalatiya 3:29 iravuga
Inasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
ko muri abakristo muri urubyaro rwa Iburahimu,
na warisi sawasawa na ahadi. Haleluya. Kumbe ukipata neema, ukazaliwa na neno, ukaambiwa, ukasikia, ukawa Mkristo, ukiisha kuwa Mkristo, moja kwa moja unakuwa wa uzao wa Ibrahimu.
zidasezeranywe. Niwaronka ubuntu ukavuka n'ijambo, ukabwirwa ijambo ukumva, ukaba umukristo, umaze kuba uri umukristo, aho nyene uba uri mu rubyaro rwa Iburahimu.
Kumbe dunia nzima, dunia nzima, ili kuingia mbingu lazima uwe wa uzao wa Ibrahimu.
Isi yose nzima, isi yose nzima, kugira ngo winjire mu ijuru ni ngombwa ube mu rubyaro rwa Iburahimu.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na huyo huyo uzao wa Ibrahimu ndio uliomleta Yesu duniani.
Kandi urwo rubyaro rwa Iburahimu nirwo rwazanye Yesu mu isi.
Hakuja kwa wote.
Ntiyaje kuri bose.
Ndipo akaja akasema, sikutumwa kwa mwingine isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Niho yavuze sinarungitswe ku wundi atari ku ntama zazimiye zo mu nzu ya Isirayeli.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kisha sasa wale waliotumwa wa aina hiyo, lakini mama mwingine alivyokuja akaambia, imani yako ni kubwa, iwe kwako kama ulivyoamini.
Hanyuma bariya batumwe, ariko umumama wundi aje yavuze ati ukwizera kwawe ni kunini, ati bikubere nk'uko wabyizeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia nikwambie, ndipo Yesu anasema, ikiwa utamwamini Yesu Kristo, ukimwamini alivyo Mungu,
Umva ndakubwire, niko rero Yesu avuga ati nimba ukizera Yesu Kristo, niwizera Yesu Kristo kuna ko ari Imana, aho nyene tuba wo mu rubyaro rwa Iburahimu.
moja kwa moja unakuwa wa uzao wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunakuwa wa uzao wa Ibrahimu.
Tuba wo mu rubyaro rwa Iburahimu.
Ndio maana alisema Yesu, sio wote waliozaliwa kimwili ambao ni watoto wa Ibrahimu.
Nicyo gituma Yesu yavuze ati si bose babyawe n'umubiri ari abana ba Iburahimu.
Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana waliozaliwa na Ketura sio watoto wa Ibrahimu.
Amen. Nico gituma ababyawe na Ketura si abana ba Iburahimu, ababyawe na Isirayeli na Isirayeli ubwiwe naho yamuhamvye si urubyaro rwa Iburahimu.
Waliozaliwa na Ismaili na Ismaili mwenyewe pamoja na kuwa alimzika sio wa uzao wa Ibrahimu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ukisoma katika Qur'an utayapata hayo pia.
Niwasoma muri Korani ivyo bisanga.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Eti ni kwa uzao wa Yakobo.
Ati nabo ku rubyaro rwa Yakobo.
Qur'an inasema hivyo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikia nikwambie.
Umva ndakubwira rero,
Sasa basi, kwa sababu ya neema hiyo ndio imekuwezesha wewe na yule na yule na mimi tunakuwa marafiki Yesu Kristo.
kubera ubwo buntu nibwo bwagushoboje wowe n'uriya n'uriya na jewe tukaba ba Yesu Kristo.
Yesu asema siwaiti tena rafiki na watumwa, bali marafiki.
Haleluya. Yesu aravuga sinkibita abashumba, ariko ndabisa abakunzi.
Mmekuwa rafiki zangu.
Mwabaye abakunzi banje, twabaye abakunzi ba Yesu.
Tumekuwa rafiki wa Yesu ambao tunao, unakuwa na uwezo wa kwenda kupiga hodi
Mufise ubushobozi bwo kuja kudodora hanyuma kumvigwa.
na unasikizwa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini kupita kwenye tawi, kama wewe ni jani lazima upite kwenye tawi,
Ariko ugume ku ishami nimba wowe uri babi,
na tawi lazima libaki kwenye mti.
kandi ishami ni ngombwa rigume ku giti.
Tuko pamoja? Kwa hiyo ni vitu vimeshikana,
Ndi ni ibintu bifatanye, ni ibintu bifatanye.
ni vitu vimeshikana. Aliyeitwa, aliyepewa neno
Uwahamagawe, wahawe ijambo, aguma ari ku giti,
anabaki kwa mti, na aliyeingizwa kwa mti yeye ni tawi,
n'uwingijwe ku giti ari ishami.
na majani nayo lazima yabaki kwenye lile tawi.
Ishami ritegerezwa kuguma ku giti canke amashurwe canke amababi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikia rafiki yangu, sikia nikwambie tena, Yesu hakuiti tena rafiki.
Umviriza mwene data, umviriza ndakubwire, Yesu ntakikwita umushumba, Yesu ntakikwita umushumba,
Sorry, hakuiti tena mtumwa. Yesu hakuiti tena mtumwa.
Yesu ntakikwita umushumba.
Hauko mtumwa, umekuwa rafiki wa Yesu.
Ntabwo uri umushumba, ariko uri umukunzi wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa badilika, uendane kutokana na jinsi ulivyo.
Amen. Hinduka rero ugende bijanye n'ukuri.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hivi tuseme ukweli,
Mbega tuvugishije ukuri,
kwa vile vimenibana hivi viatu. Hivi mtoto wa rais anaweza kuvaa kiatu kimoja kimeangalia huku kingine kule?
Mbega umwana wa perezida arashobora kwambara ibirato Manjanja?
Tuko pamoja? Ehe. Anaweza kuvaa kama hivi mama anavaa?
Oya.
Haiwezekani. Kuna namna anafaa kuwa mtoto wa mtawala.
Hariho ukuntu akwiye kumera. Umwana w'umutegetsi.
Mtoto wa mtawala kama anajiheshimu, unaweza kumpata kwenye baa,
Umwana w'umutegetsi nimba yiyubaha, urashobora kumusanga mu kabari,
hata umpe soda, anakuambia siwezi kuinywea hapa,
nawe umuha ifanta, akubwira sinoyinywera ngaha,
sinywei hapa, kwa sababu anajijua yeye ni nani.
sinonywera ngaha, kubera yiyizi uwo ari we.
Utampata mtoto wa rais umuone kwenye yani kwenye nani vibanda vya Rugombo,
Wosanga umwana wa perezida, umusange ahantu mu Rugombo, ahantu badandaza urugombo, ushobora kumusangaho kuko yiyizi we icyo ari cyo.
sehemu anachuuza pombe ya Rugombo, huwezi kumuona hapo, kwa sababu anajijua yeye ni nani. Mtoto wa mfalme utamkuta yeye kwenye makaraoke,
Mwana w'umwami umusanga muri
karaoke, huwezi kumpata kwa sababu anajifahamu yeye ni nani, analinda heshima yake na ya baba yake.
mu karaoke, Oya, ntumusanga kubera ariyizi icyo arico, arinda icubahiro ciwe n'icyase.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndio maana usitishwi mwenda mbinguni, kwa sababu kuna wale unakutana sasa anausu wameokoka, maana wamefananishwa wote na wanajiita watoto wa Mungu, lakini hawaitwi watoto wa Mungu kwa sababu wamejiita.
Nico gituma udakwiye gukangwa, kuko hariyo ba bandi usanga ati none ntiyakijijwe, kuko bashushanijwe kandi bakita abana b'Imana, ariko ntibitwa abana b'Imana ko biyise.
Haviwapi ruhusa kwa watoto wa Mungu.
Oya, ivyo ntibibaha uburenganzira bwo kuba abana b'Imana.
Mtoto wa Mungu anafanya mapenzi ya baba yake, hatendi dhambi.
Umwana w'Imana akora ubugombe bwa se, ntakora ibyaha.
Akwambia, sio mtoto wa Mungu.
Ati abana b'Imana.
Kiambia sawa, uko mtoto wa Mungu, mbona umesuka nywele?
Ati kuri umwana w'Imana ukaba wasivye imishatsi.
Ah, hakuna shida.
Ati nta kibazo.
Hakuna shida, dhambi kusuka nywele sio dhambi.
Ati gusiba imishatsi si icyaha.
Mbona uko mtoto wa Mungu umevaa suruali?
Kuri umwana w'Imana wambaye amapantaro.
Sasa sio shida, kuvaa suruali sio shida mwanamke.
Ati oya, si ikibazo. Kwambara ipantaro si ikibazo.
Ile ni imani yenu ya kidini.
Hirya n'amajambo y'idini.
Sikia nikwambie, hiyo ni injili ya kimashetani, kwa sababu Biblia yangu inasema.
Ndakubwire, ubwo ni ubutumwa bw'abadayimoni. Kuko Bibiliya yanjye iravuze.
Sikiliza Bwana anavyosema.
Umva ingene umwami avuga.
Kisoma Wagalatia sura yake ya kwanza
Usomye Abagalatiya igice cya mbere
aya yake ya 11.
Ku murongo wa 11.
Sikiliza Bwana Yesu anavyosema kupitia mtumishi wake.
Ingene Umwami Yesu avuga biciye mu mukozi wiwe.
Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri
Ati Ati kuko ubutumwa bwiza navuze
na wajulisha ya kuwa siyo namna ya kibinadamu, kwa sababu kuna injili ya kibinadamu,
ndabamenyesha bene data yuko atari ubw'abantu. Hariho ubutumwa rero bw'abana b'abantu.
Kuna injili ya kibinadamu.
Hariho ubutumwa bw'abana b'abantu.
Narudi kukuambia kuna injili ya kibinadamu ambayo haitakuwezesha kuingia mbingu.
Hariho ubutumwa bw'abana b'abantu butagushoboza kwinjira mu ijuru.
Ni injili, lakini haina uwezo wa kukubadilisha,
Ni ubutumwa, ariko nta bushobozi bufise bwo kuguhindura.
haiwezi kukubadilisha kwa sababu ni injili ya kibinadamu,
Ntibushobora kuguhindura kubera ari ubutumwa bw'abana b'abantu.
na kwa sababu ni ya kibinadamu, ndio pale unamkuta mtu akiingia sehemu kama hii,
Kandi kubera ari ubw'abana b'abantu, niho uzosanga umuntu yinjiye ahantu nk'aha, ahantu nk'aha, Akora iki?
sehemu kama hii, anafanyaje? Amekuja amesuka nywele.
Araza yatsiba imishatsi.
Baada ya kusuka nywele,
Amaze gusiba imishatsi,
anachukua kitambaa anafunga vizuri, anafunga vizuri, yani karibu hata masikio yafunike yote, ili hata kaunywele kamoja kasionekane.
agaca afunga neza igitambaro n'amatwi akayafuka N'akashatsi na kamwe
Wewe ungali na shetani unapofanya hivyo.
Iyo ukora ivyo urafise satani.
Nataka kuingia kanisani, naona kanisani mwareshe masuruali na makaptula hawaitiki.
Ndashaka kwinjira mu rusengero, kandi muri areshe amapantaro n'amakabutura ntibemera.
Sasa unafika unachukua suruali yako iko ndani, kaptula yako ndefu, gagulo imo ndani.
Ipantaro yawe iri ndani.
Sasa unachukua kitenge unatia juu na kitambaa, mlokole huyo anaingia kanisani.
Ukaca winjira.
Unamdanganya nani wewe, mjumbe wa shetani?
Mbega uriko urabesha nde wewe?
Unamdanganya nani? Mbona unajidanganya mwenyewe na kuleta hasara ya maisha yako mwenyewe?
Urabesha nde? Uriko uribesha wenyene no kuzana akaga mu buzima bwawe.
Je, Yesu Kristo anadanganywa?
Mbega Yesu baramubesha?
Jamani, Yesu Kristo anadanganywa?
Mbega Yesu baramubesha?
Ni Mungu asiyedanganywa.
Imana itabeshwa. Iyo ubikora ni akaga k'ubugingo bwawe.
Unapoyafanya ni kwa hasara ya nafsi yako. Maana yake bado mbegu ya Kristo haijaingia ndani.
Ni ukuvuga ko imbuto ya Kristo ntirinjira muri wewe.
Ni injili ya kibinadamu unayosikia.
Ni bwa butumwa bw'abana b'abantu wumva.
Ni injili ya kibinadamu unayotembea nayo.
Ubutumwa bw'abana b'abantu ugendana nabwo.
Hata uwe popote, jitetee utakavyo.
Aho wowe uri hose, wisigure uko ushaka, n'amajambo yawe gusa.
Ni maneno yako tu. Mama yangu mkwe, mama yake ya huyu, ameishi Canada, Montreal.
Mama wanje, mama wanje yabaye muri Canada hariya Montreal.
Tuko pamoja. Anasema, ananipigia simu, anasema siwezi kubaki katika nchi hii nife nikose mbingu.
Aba sinshobora kuguma muri kino gisagara ngo mbure ijuru, ndarevye i Buraya ninjire mu ijuru.
Nakubali kuheba Ulaya, narudi Afrika mimi niingie mbingu. Haleluya. Akaheba.
Arareka, araheba, araheba.
Si anaacha mimi. Alivyofika hapa, kila mwenye alisikia ana mawazo ya kwenda Ulaya, alikuwa anafuata kila mmoja ili amwambie, sikia, mimi napajua pako hivi, napajua pako hivi, napajua pako hivi, napajua pako hivi, kuna baridi itakupoza mpaka hali ya kiroho.
Ashitse ngaha, umuntu wese afise ivyiyumviro vyo kugenda i Buraya, yabwira umuntu wese ati ndahazi, hameze gutya, hameze gutya, ati hari imbeho irakumisha no mu buryo bw'impwemu.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo injili ya Yesu Kristo, injili ya Yesu Kristo siyo ya namna ya kibinadamu,
Ubutumwa bwa Yesu Kristo, ubutumwa bwa Yesu Kristo ntabwo ari ubw'uburyo bw'umwana w'umuntu, ntabwo ari ubw'abana b'abantu.
siyo ya namna ya kibinadamu, inajitegemea, imejieneza, haina upungufu, haikosi kitu, kila kitu kimekamilika ndani ya injili ya Yesu Kristo.
Irikomeza, irishoboye, irikwije, ntabwo igabanukiwe, nta kibuze, ikintu cyose kiruzuye mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi kwa jinsi alivyokuneemesha.
Mwami Yesu ashimwe. Reka dukomere Yesu amashi.
Asante.
Amen, amen.
Anastahili makofi hayo mazito mno, yeye ambaye ametufanya marafiki.
Yesu arabereye amashi akomeye. Haleluya.
Oh, haleluya, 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 haleluya.
Yesu yatugize abagenzi. Amen, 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 amen.
Sikia, pokea kuwa rafiki wa Yesu Kristo.
Akira umukunzi wa Yesu.
Amen.
Amen.
Ndashize ubwansi Hagati yawe n'inzoga.
Kati yako na pombe. Mutakuwa.
Majina mengi yenye sifa nyingi, ila jina la Yesu limepita majina yote. Yapo majina yenye sifa